Wanawake katika kaunti ya Samburu wamemtetea mwakilishi wanawake katika bunge la kaunti dhidi ya madai ya kutumia visivyo chakula cha msaada. Wanawake hao walilaani maandamano dhidi ya mbunge huyo wakidai yalifadhiliwa na wapinzani wake wa kisiasa. Timothy Kipnusu na taslifu kamili.
Kikao na wanahabari baada ya kushiriki mkutano wa pamoja na mwakilishi wanawake kwenye bunge la kitaifa wa kaunti ya Samburu, Pauline Lenguris. Wanawake hao walilaani matukio hayo wakisema yanalenga kutia doa utendakazi wa mwanasiasa huyo.
Ile kitendo ilitendeka ilituudhi kama wamama, kwa sababu tangu 15 years, karibu 20 years, Jezebel mwenyewe akiwa kazi, na mimi nimekuwa town, nimemwona hata akiwa MP, akiwa councillor, akiwa nominated, hatujawahi ona chochote ambaye ametufanyia kama wafanyibiashara. Lakini leo anakuja kuincite demonstration ya kulipwa ikiongozwa na ma MCA. Nilishuhudia kwa macho yangu akidai wamama wametusiwa. Nataka tu kusema Kenya mzima ione hakuna mtu Mheshimiwa Pauline ametusi.
Akina mama hao wamewakashifu baadhi ya wanasiasa wa eneo hilo wakidai wanakimezea mate kiti cha Lenguris na kuwataka kusubiria uchaguzi wa mwaka 2027.
Sisi kama walemavu tuko na tendo, vile nimeambia awali, tuko na tendo ya kiti 100. Hatujawahi kuona kwa hii kaunti. Mama nikiendea kwake, kwa sababu mimi mwenyewe naendea kwake kwa sababu ya masomo, ninapata pesa yake ya kusomesha watoto yangu. Saa hii akikaa, tukikaa hapa tuna fulani ya kutafuta kitu ingine ya kusaidia. Kwa hivyo sisi tunasema Pauline tuta.
Tunasimama hapa kwa sababu sisi ni wamama wa kaunti Samburu, na sisi ni wamama, nimesimama pamoja na mama Pauline Lenguris. Tunamaona maendeleo yake, tunamaona maendeleo, tunapata matent, tunapata basari ya watoto. Kwa hivyo sisi wamama wa Samburu tunasema iko nyuma yake mwaka 10 anakuja.
Watoto we cannot afford even to take them to the school. Alafu wamama wachache wako na ubinafsi, wameshiba, wanakuja kututishia. Hatutishiki, tunasema Pauline hata mfululizo 5 years.
Lenguris alielezea kusikitishwa kwake na matukio hayo na kuwatuhumu viongozi anaodai wanafuja fedha za umma kwa manufaa yao wenyewe.
Wale ambao wanatoa pesa kufund kazi ya kina mama ambaye maandamano haina maana. Wakina mama hapa wanalia maji, wanalia chakula, watoto wao hawajaenda shule. Wacha kutumia pesa ya kaunti kwa njia isiyofaa. Toa hiyo pesa.
Haya yanajiri wakati siasa za uchaguzi wa mwaka 2027 zikionekana kuchacha, kila mwamba ngoma akivutia kwake. Timothy Kipnusu, Kurunzi Mashinani.